Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Elena Hotel jijini Dar es Salaam. Mimi nitumie fursa hii kuweza kuwaambia ndugu zetu wa Tanzania kwamba sisi kama vijana wa Kitanzania, kampuni ya Waveslick Company Limited ya hapa hapa Tanzania, kwa kuona kwamba tunaweza kuleta solution ili kuweza kutatua changamoto ambazo zipo hapa nchini kwetu Tanzania. Tumekuja na tunawaletea product niseme ambayo ndiyo Seto. Watu wengi wameuliza, watu wengi wamekuwa wanataka kuelewa nini maana ya Seto. Ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Seto ni platform, ni product. Kazi yake kubwa ni kuweza kuwasaidia Watanzania kupata access. Kwa mfano, watu ambao wanahitaji kupata apartment, zile njia za zamani tumezitransform kwenye teknolojia, teknohama. Lakini mtakuja kujua tu kwamba Watanzania wengi, especially sisi tuliokuwa humu na wengine waliokuwa nje wanaotusikiliza, watu wengi wanapanga majumba, watu wengi wanataka kununua viwanja, watu wengi wanataka kuenda sehemu mbalimbali mikoani kuweza kupata sehemu za kuishi, lakini kunakuwa na changamoto especially ile pesa ya kodi ya mwezi mmoja ambayo inachukuliwa na watu wa katikati. Sasa hii Seto ndio imekuja kutoa solution. Ukiangalia platform yetu ya Seto, ukiitumia Seto, maana yake ni kwamba mtu atakuwa ame-upload hizo property, nyumba kwa mfano, kiwanja, hizo apartment, mahoteli, unaweza ukafanya reservation hoteli ukiwa hapo kwenye kiganja chako, na unaweza ukafanya communication na watu ambao wanahusika kwenye hotel ukiwa hapo kwenye kiganja chako, na ukaweka booking pale vile vile, na mambo yakaendelea. Lakini issue ya majumba, kulikuwa na issue ambayo mnajua kuna ile kodi ya mwezi mzima, kwamba leo mimi nataka nikapange Kigamboni, sifahamu Kigamboni, mimi naishi Kimara, lakini inabidi nimtafute mtu kule Kigamboni anayefahamu, lakini mtu huyo anavyoni connect na watu wa kule Kigamboni ili niweze kupata access ya hiyo nyumba, natakiwa kumlipa fedha ya mwezi. Let's say napanga nyumba milioni 1 kwa mwezi, natakiwa nilipe miezi 6 milioni 6, lakini kwa sababu kuna mtu wa katikati inatakiwa nilipe milioni 7 zaidi na yeye nimpe 1 million. Sasa kwenye hii product ya Seto, hiyo milioni 1 haipo tena. Mtu ambaye atatumia Seto anatakiwa kulipa hela ndogo, shilingi 10,000 tu ya Kitanzania. Mmenielewa hapo jamani? Nafikiri nisisitize kwa Watanzania wanaotusikiliza na ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana mliokuwepo hapa leo ukumbini, muelewe tu kwamba ile hela ya mwezi mzima ambayo mtu wakati alikuwa anaipata, hii Seto ndio imeleta solution. Ile fedha haipo tena. Mmenielewa jamani? Niseme tu kwamba hiyo 10,000 itoshe, na vile vile tunamkutanisha mtu ambaye anahitaji kupanga na mwenye nyumba wenyewe direct. Lakini faida yake nyingine ni kwamba ikitokea mtu ameupload au ameiweka nyumba yake katika mtandao wetu wa Seto, kinachotokea kwamba yule mtu ambaye amelist, yeye atapata fedha taslimu za Kitanzania shilingi 6,000 kwenye hiyo 10,000. Nipigeni makofi tafadhali.
Kwa majina naitwa Frank Mwandi, ni mkurugenzi wa kampuni ya Waveslick. Waveslick ni kampuni ambayo inajikita katika kutengeneza mifumo mbalimbali ya kidijitali. Tunatengeneza mobile applications, tunatengeneza web applications, tunafanya system upgrades, lakini pia tunaweza kutengeneza custom solution ambazo zitalingana na mahitaji ya mteja au mtu anayehitaji. Kwa hivyo leo tumezindua Seto. Seto ni moja tu ya vitu ambavyo tumevitengeneza. Platform hii tumeanza kutengeneza mwaka 2019 ambapo wengi wetu tulikuwa tumetoka vyuo vikuu na tulikuwa tunapata changamoto ya malazi. Lakini baada ya kukamilisha toleo la kwanza mwaka 2019 tukapata mapokeo mazuri kwa watu, tukapata feedback nyingi kutoka kwa watu na tukaona tuifanyie kazi. Ndio maana sasa leo tumefikia wakati ambapo tumetengeneza platform ambayo Ina accommodate sio tu masuala ya long stay, bali pia, I mean, long stay kwa maana ya malazi ya muda mrefu, bali pia kuweza kuaccommodate hata malazi ya muda mfupi, lakini pia hata kuwapa uhuru pia hata watu wenye kumiliki viwanja wawe wana uwezo wa kukutana na wateja wao moja kwa moja bila hofu ya kuibiwa, bila hofu ya utapeli kufanyika katikati na kadhalika. Pia nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye ameonyesha nia ya dhati ya kusapoti vijana ambao wanatumia taaluma zao kuweza kutatua changamoto ambazo zinawazunguka na kutengeneza biashara mbalimbali. Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Teknolojia ya Habari na Mawasiliano, tumeona kuna mpango ambao sasa unafanywa kuhakikisha kwamba startups kama sisi ambao tumewekeza katika software development wanawezeshwa na wanaweza kufikia malengo walionayo. Tumeona program ya Soft Center kutoka ICT Commission ambayo kwa kiasi kikubwa wametusupport. Kwa hivyo nipende kuwaomba vijana wenzangu wa Kitanzania waione hii application yetu kama solution katika matatizo ya real estate, lakini pia waone kama ni inspiration. Tuendelee kutafuta mazingira ya kushirikiana pamoja. Sisi ni software development company. Tunajua zipo kampuni nyingi za Kitanzania za kibiashara ambazo nazo pia kwa wakati mwingine wanahitaji solution labda za software, lakini wao sio watengenezaji. Kwa hiyo tunakaribisha pia hiyo kwamba ni opportunity kwa wafanyabiashara wengine ambao wanahitaji mifumo lakini hawana uwezo wa kuitengeneza, basi waone kampuni kama hii ya kwetu ambayo imejikita katika kutengeneza hii mifumo, ione namna gani tunaweza kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo Seto ni moja ya mfumo ambao tumeutengeneza, tuna mifumo mingine mingi na bado tuna nafasi kubwa ya kuweza kushirikiana na wadau mbalimbali. Na actually katika hii Seto pia niwakaribishe wamiliki wa hoteli. Ukiwa na hoteli yako sasa, ukiwa unatumia hii platform yetu, ni kwamba kama ulikuwa unaweza kufikiwa na watu 20 kwa siku, basi unaweza ukawa hiyo unaweza ukafikiwa hata na watu 500 na kadhalika. Kama unavyojua, ukiwa na wateja wengi maana yake utaweza kupata pesa nyingi, lakini pia platform yetu itamwezesha mmiliki wa hoteli anaweza kujua sasa, au mmiliki wa guest house anaweza kujua okay, leo hii kuna wateja kiasi gani wameingia kwenye hoteli yangu, hata akiwa nyumbani kwake labda ameajiri watu wanaendesha hoteli. Lakini pia mtu anaweza akabook, anaweza akalipia, anaweza akapata huduma zote za malazi kupitia hii platform yetu. Unaweza ukasafiri kwenye mji wako mpya, labda umefika, unazunguka masaa matatu kutafuta hoteli, lakini kwa kutumia platform yetu utaweza kujua hoteli ipi ina nafasi, hoteli ipi iko karibu na hoteli gani ina gharama unayoendana na uwezo wako. Hiyo ni kwa upande wa wewe mtumiaji. Lakini na kwa mwenye hoteli, kuna watu wana hoteli ila anaweza mwezi hajapata wateja anaotarajia wapate, kwa sababu watu hawajui kama labda hoteli yake ipo au hawajui gharama zake zipo, na wakati mwingine wanaassume labda kwamba hii hoteli labda imejaa. Kwa hivyo hii ni platform ambayo inamnufaisha mpangaji, inamnufaisha mmiliki wa nyumba, inamnufaisha mtu anataka hoteli, inamnufaisha mtu anataka guest house, inamnufaisha pia mmiliki wa hoteli, inamnufaisha pia mmiliki wa guest house na mambo kama hayo.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.